Kumbuka, pamoja na walimu tunaanza kupokea watoto ambao wamelelewa na house girl. Hii ni generation ya kupokea watoto wamelelewa na house girl. Baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, dada wa kazi ndo analea. Mama anarudi usiku, baba anarudi usiku. Weekend baba anaenda kwenye vikao, mama anaenda kwenye marejesho. Shule ya kwanza ya upendo ni familia. Shule ya kwanza ya adabu, familia. Shule ya kwanza ya ukarimu, familia. Familia ndio msingi wa kila kitu. Familia inayosali pamoja ndiyo inayokaa pamoja. Wazazi muwe na muda na watoto wenu. Wazazi ongeeni na watoto wenu, hasa familia zenye uwezo hawali pamoja. Dada wa kazi, dada lete chakula changu, analia chumbani kwake, ana laptop yake, ana kila kitu chake. Dada njoo utoe vyombo. Sio malezi wala sio sifa. Wafundisheni kazi za mikono watoto. Hata mtoto wa kiume ajue kupika. Yaani mimi nakasirika, unaenda kwenye familia, mtoto anashuka kwenye school bus. Sisi wengine hata school bus tu, labda unaenda Ushetu, utapanda school bus kwenda wapi? Hata begi anafika anaingia ndani, dada. Sio malezi, sio malezi. Mtawasumbua walimu, mtatusumbua sisi chuo kikuu. Ilikuwa chakula kikipikwa, kwanza uchezei mbali, maana unaweza ukakosa chakula. Siku ya wali na maharage unachezea chezea tu karibu pale. Sasa leo hii chakula kinaiva, mtoto anaitwa, haya njoo ule, anakwenda pale, mimi sitaki wali, nataka chipsi. Sio kwa mama Maziku. Unachagua chakula, mnawaumiza wale. A good teacher should be a good psychologist. Na psychologist ile ya kusema kwamba nikiangalia tu hivi nasema hujawahi kuungama. That's not psychology. Mimi niombee safari njema ya kutoka maisha ya shule ya bweni kwenda nyumbani. Mfanye kazi nyumbani, pikeni, fueni, osheni vyombo. Just be natural. Usirudi nyumbani, yani mimi na form 4 yangu ndo nipike. Mtoto kwa mama hakui.